Waste your time. Don't waste your time. Usipoteze muda wako. Bwana asifiwe sana. Ni huu ujumbe siku hii ya leo unaosema ya kwamba usipoteze muda wako, ni kwa sababu hii dunia haujui miaka ile Mungu amekupa ya kuishi katika dunia hii. Kuna wale watajaliwa kuishi miaka 70, 80, 90 na 100. Hakuna mtu anayejua siku ile ataondoka katika dunia hii. Lakini vile unavyotumia muda wako, iwapo umejaliwa kuishi miaka mingi, hakika hiyo miaka yako ya nyumaye inaweza ishia miaka ikiwa baya zaidi au ikiwa miaka ambayo itakuwa ya baraka katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Vile umetumia muda wako ukiwa mdogo ina determine maisha yako ya baadaye itakuwa namna gani. Mimi naangalia ninaona ya kwamba kuna miaka hapo mbeleni ambayo nilikuwa katika shule. Mimi mara nyingi hutaka example zangu mimi mwenyewe. Kuna wakati nilikuwa katika shule na mimi husema nilitumia muda wangu vibaya sana wakati wa shule. Si ati nilikuwa mjinga kwa akili. Bwana asifiwe sana. Si ati singesoma na niendelee mbele na masomo, lakini nilitumia muda wangu kwa njia ambazo hazikuwa zinaeleweka vizuri, na kuna mambo ambayo elimu ingeni boost kwa miaka hii ambayo ninaishi saa hii. Kuna position hiyo elimu ningeisoma saa hii, ile miaka niko saa hii ingekuwa inaniboost na inanisaidia, lakini hiyo elimu haikunifaa. Bwana asifiwe sana. Ni kwa ukiwaste time wakati unaofaa, kile kinachokuja baadaye ni
Kujutia. Hebu kwanza nisome kwenye kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes 9 chapter yani verses 7. So go and eat your food now and enjoy it. Drink your wine and be happy. It is all right with God if you do this. Wear nice clothes and make yourself look good. Enjoy life with the wife you love. Enjoy every day of your short life. God has given you this short life on earth, and it is all you have. So enjoy the work you have to do in this life. Every time you find work to do, do it the best you can. In the grave there is no work, there is no nothing, there is no thinking, no knowledge, and there is no wisdom. And we are all good. And we are all going to the place of death. Bwana asifiwe sana. So go and eat your food now, enjoy it. Haya ni mambo ambayo mhubiri aliangalia, huyu mhubiri ambaye anaitwa Suleimani. Akasema ya kwamba dunia hii, go and eat your food now and enjoy it. Drink your wine and be happy. It is all right with God. Maisha haya Mungu ametupea katika dunia hii, haya maisha mafupi, Mungu anataka tuyafurahie. Bwana asifiwe sana. Hii maisha ambayo Mungu anataka tuyafurahie, ati hata Mungu anaona ikiwa vyema tunapofurahia maisha. Maisha unayoishi siku hii ya leo unayafurahia. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu kinachotufanya tufurahie maisha kama tuko nacho, kama tutakuwa nacho. Na hiki kitu kinaitwa, hiki kitu kinachofanya mtu afurahie maisha kiko katika dunia hii, na ndicho kime control dunia hii, na yeyote hana hiyo kitu hata enjoy maisha ambayo ako katika hii dunia. Manake unaambiwa nunua nguo mzuri uvae upendeze. Bwana asifiwe sana. Nguo hununuliwa na nini? Chakula hununuliwa na nini? Nyumba nzuri hujengwa na nini? Maisha mazuri husukumwa na nini? Kitu kinaitwa pesa. Bwana asifiwe sana. Usipokuwa na pesa, na ndio unaambiwa na hii mhubiri anakuambia kwamba kwa ile kazi unayoiona kuifanya, ifanye to your level best. Bwana asifiwe sana. Ile kazi ambayo unaifanya ifanye kwa bidii zako zote, uifanye mpaka, yani uifanye mpaka usikie kweli unaifanya kwa nguvu zako na kwa bidii zako yote. Ni kwa sababu matokeo ya kufanya kazi Mungu ametuweka dunia hii tufanye kazi. Bwana asifiwe sana. Na maana anasema ya kwamba baada ya kuondoka katika dunia hii, tulale katika kaburi, hakuna hapo kaburini, hakuna kazi tena, hakuna wisdom tena, hakuna knowledge, hakuna chochote. Kwa hivyo dunia hii unapokuwa na jambo la kufanya, lifanye kwa bidii yako yote. Na unapolifanya kwa bidii, kitu ufanyacho kwa bidii huleta matokeo. Bwana asifiwe sana. Hutafanya jambo kwa bidii likose kukupea matokeo. Na hili jambo ambalo unalolifanya kwa bidii, ile mazao litakupatia, litakusaidia kuweka maisha yako vizuri. Bwana asifiwe sana. Litakusaidia kuweka maisha yako kwenye msingi ulio mwema. Kama ni chakula utakula chakula kizuri, pesa ukiwa nayo. Ukitaka kula nyama choma siku hii ya leo, nani amekuzuilia? Bwana asifiwe sana. Usione vibaya kwa wale wanakula nyama choma huko Kamakis, huko Kikopey, ukienda Eldoret huko kunazo hizo vitu nyingi nzuri zinakuliwa na watu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini sisi tumeokoka hatuenjoy hizo vitu? Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu ya lacking something, kitu kinaitwa pesa. Leo nimekuja kuhubiri pesa. Bwana asifiwe sana. Ni kama ujumbe wangu umekuja pesa. Manake people we are kuna hii pepo inaitwa poverty. Pepo ni pepo yenyewe na tumejaribu kuikemea. Tumeikemea kwa muda mrefu, hata kwa maombi, kwa kufunga, kwa kuomba, lakini imekataa kwenda. Bwana asifiwe sana. Ni kwa nini haiendi? Pepo ya poverty haitaenda kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe na kitu unachofanya katika maisha yako. Usipofanya kitu katika maisha yako, hii poverty itakuendelesha, ikuendeleshe, ikuendeleshe mpaka ikuingize pale kwa kaburi, upumzike pale ukiwa poor person. Bwana asifiwe sana. Hata kufufuka kwako utafufuka ukiwa very poor. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu haukufanya kitu hapa duniani. Chochote ambacho kimewekwa mbele zako kikifanya, kifanye kwa bidii. Kikileta matokeo kitaleta pesa. Go and buy good clothes. Uweze kuenjoy hiyo, ati inapendeza Mungu tunapovaa vizuri, sisi tumeokoka watoto wake. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi usikia bibi yangu akikemea watoto wake wakivaa maguo zingine pale. Wanaambiwa sasa nyinyi mmevaa namna gani? Bwana asifiwe sana. Haipendezi nguo zingine tunazozivaa. Zinaonyesha you are very poor, poverty katika maisha. Na hii kitu lazima tukiondoe, na sio katika jina la Yesu Kristo, katika ile kazi tunayoifanya. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe na kitu cha kukifanya. Manake kile ambacho hakikukusaidia katika elimu, wale hatukusoma vizuri, hatujapewa booster, basi tutafute kitu ya kufanya katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Tukitafuta kitu ya kufanya katika maisha yetu, hata Mungu mwenyewe tutampendeza, hata Mungu mwenyewe atatuboost katika maisha. Nilikuja nikifikiria hii wiki ambayo imepita, nikaletewa makaratasi. Makaratasi ya hawa watu wako na macolleges zao. Makaratasi mawili nikaletewa, nikapewa hivi nisome, na akaanza kuniexplainia yule alikuja kuniexplainia ni ya nini. Mimi kuiangalia nikamwambia, sasa mimi hii kitu umeniletea kimepitwa na wakati. Bwana asifiwe sana. Kilikuwa kinaongea kuhusu ni college wako nao wanahitaji watu wa kwenda kusoma mahali pale. Nikamwambia mimi sasa nitasoma namna gani na hiyo wakati umepita. Hata niliposoma ile kitu inasema mtu wa miaka 20 mpaka 35 ndiye ameruhusiwa kuingia mahali pale. Bwana asifiwe sana. Ambaye ako na D+. Bwana asifiwe sana. Nikaona hainifai chochote, manake imepitwa na wakati. Kuna mambo inakuja kupitwa na wakati, mzee wangu, siku hii ya leo. Bwana asifiwe sana. Wakati wa kupitwa na wakati wa kusoma, sisi wengi tuko mahali hapa ulitupita. Miaka ingine 10, 20 hivi, kuna wakati tena utakuwa umepita. Hautakuwa na nguvu za kufanya kile kitu unachofanya siku hii ya leo. Bwana asifiwe sana. Itakuwa ni wakati sasa wa kutulia na kukula matunda ya jasho, matunda ya kazi ya mikono yako.
Iwapo haukufanya kitu wewe, siku hiyo itaishi kulaani watoto wako. Bwana asifiwe sana. Hawanisaidii, unawahitaji. Saa hiyo nao mtu ataacha nyumba yake aende kwa bibi yake waungane wafanye jamii nyingine. Atasaidia bibi yake na watoto wake, au ni wewe atasaidia wewe mzee? Bwana asifiwe sana. Hautapata mtu wa kukusaidia. Manake wakati ulikuwa ufae kufanya kitu fulani cha kuweka msingi ya maisha yako ya baadaye, ulipitwa na wakati. Sasa utaishi pale tu kuangalia watu wakikula nyama choma, kuangalia watu wakiraidi magari, kuangalia watu wakienjoy maploti zao, na wewe itakuwa kazi yako saa hiyo ni kulaani. Bwana asifiwe sana. Hiyo maisha hatutaki katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Niliweza kufikiria nikajiona ya kwamba kuna kitu sisi ambao ni wazazi huwa tumesahau katika maisha yetu. Kuna kitu tulisahau. Bwana asifiwe sana. Na ndicho kitu chetu cha muhimu kitakachotusaidia katika maisha yetu ya baadaye. Sisi wazazi huwa tumejisahau. Mambo yote huwa tunayatekeleza, lakini tumejisahau. Bwana asifiwe sana. Tumejisahau kabisa. Nyumba ndiyo hiyo, unatoa pesa unalipa ya wenyewe, hiyo pesa inaenda. Bwana asifiwe sana. Pesa unatoa, unafanya kazi kwa bidii, unapeleka yote kwa school fees, yote inaishia pale, haitarudi. Bwana asifiwe sana. Chochote kinachotoka hakitarudi tena. Chakula unanunua ndio mnakula wakati huu. Watoto wanakula, unasema mimi niko hapa ninafanyia watoto wangu kazi. Na wewe haujifanyii kazi yako. Bwana asifiwe sana. Mambo yote tumesukuma ni yako, ni ya watoto. Chakula niko hapa kwa sababu ya watoto wangu. Nyumba nawalipia watoto wangu. School fees ni watoto wangu. Mavazi ni watoto wangu. Lakini wewe uko wapi? Bwana asifiwe sana. Nikawa na ufunuo ya kwamba maisha yetu ya baadaye, Bwana asifiwe sana, itategemea na akili yetu sisi wenyewe. Hakuna mtu maskini katika hii dunia. Hakuna mtu ameumbwa awe maskini katika hii dunia. Na hasa sisi watoto wa Mungu, Mungu anatupea, anataka tuwe na vitu tele tele. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka tuwe navyo hata za siku zetu za uzeeni. Tumejisahau katika maisha yetu. Mambo yote ambayo ni ya misingi ya wengine huwa tunaitekeleza, lakini mambo yetu ya misingi yetu ya baadaye hatuitekelezi. Nikawa ninajiuliza ya kwamba saa hii niko na, niseme niko na 50 years, hata kama ni for example ninataja hiyo. Bwana asifiwe sana. Baba Musheke ako na hiyo yake, hiyo iko mbele. Na kuna mzee mwingine tunamjua anaitwa Mzee Weru, ako mbele ya Baba Musheke. Bwana asifiwe sana. Huyo ako na over 70, huyo ako na over 50, na mimi niko na 50. Brother Sinuri pale sijui ako na 40 something hivi. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu mzee, sisi wote. Bwana asifiwe sana. Sisi wote mpaka Mzee Weru. Kwa nini ya Mzee Weru anafanya kazi? Manake kuna maisha yake ya baadaye anaiangalia. Bwana asifiwe sana. Na anataka hiyo maisha iwe mema. Kuna vitu ambazo anang'ang'ana kuzipata. Akipata kagari mzuri atafurahia, hautamuona hautaona ni kama yeye ulikuwa unajua mahali hapa. Kaploti kazuri, kila mtu. Mama yangu ni over 70 something years, 77, 78. Na saa hii hata nyumba ile anajenga hajakamilisha kuijenga. Ako na future anaona baada, ni kama amesahau ya Mungu ni 8, ni 70 na 8 hapo, lakini bado anaona future. Sijui ni future gani hiyo iko juu anaona huko. Bwana asifiwe sana. Anataka maisha yake ya baadaye iwe mema. Kwa hivyo miaka 50, ile miaka uko nayo uongeze, kuna siku utafika 50 kama mimi. Na saa hii mimi ninang'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo 50 years ile ukija kuwa na 50 years kama mimi, unaweza kuwa tajiri mkubwa. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa na vyote unavyotaka katika hii dunia kufika miaka yangu. Na mimi miaka ya huyu mzee mnaitwa Baba Musheke, ninaweza kuwa Nitakuwa Baba Musheke akiwa tuseme yako na 60 saa hii, 60 years nitakuwa yeye sasa. Bwana asifiwe sana. Msini kijana bado. Bwana asifiwe sana. Huyu sio mzee, bado miaka ile yako nao ni ya ujanani bado. Kwa hivyo hiyo miaka 10 nikiplan naweza kuwa kama yeye, naweza kuwa na kile kitu ninacho 10 years umepewa na unafanya kazi. Miaka 20 ya mzee Werwa kama ako na 70 nikifika miaka 20 years nipewe na Mungu. Tunakosewa na maisha yetu kwa sababu ya kuweka short term. Tuna live maisha ambayo ni short term. Kama ni tuchama tuko nacho, tunataka tuchama cha miezi 3. Hiyo ni kukosa vision. Bwana asifiwe sana. Tunafanya tuko na tuchama twingine twa mwaka moja. Hiyo ni kukosa vision. Mwaka moja hautakuwa una pesa za kununua plot, hata kama unataka, hata kama unahitaji muujiza kiasi gani, ile kazi unafanya haitakusaidia kununua hiyo plot. Lakini miaka 20 unaweza. Bwana asifiwe sana. Miaka 10 ninaweza. Bwana asifiwe sana. Miaka 50 ile mzee Ndugu Asinuri yako nayo, akijimudu, akijiplani kutoka hiyo miaka ako nayo, aplani hiyo miaka 15 ili nifikie brother wa John, nitaplani, nitakuwa na kaploti, nitakuwa na kagari, ataweza. Bwana asifiwe sana. Lakini saa hii niambie, niamini Mungu, hii mwaka inakuja nitakuwa na Prado hapa barabarani. Hiyo ni history. Mtanitazama hamtaiona. Hiyo mwaka ikifika nitakuwa discouraged, hata kwa wokovu ninaweza nikaitoka, ni kwa sababu Mungu hakunitendea ule muujiza nilikuwa ninahitaji. Bwana asifiwe sana. Maisha yetu huwa tunaiweka short lived, short term, lakini tunapoigeji miaka yetu, mambo yetu na miaka mingi iliyo mbele yetu, niweke mradi niseme after 10 years ninahitaji niwe na kagari na kaploti barabarani, ninaweza. Ikiwa kazi ile ninayoifanya nitaifanya kwa bidii, itawezekana kwa miaka 10. Bwana asifiwe sana. Sisi ambao ni wazazi, kuna kitu cha muhimu sana tumeweka nyuma na hatukitilii maanani, na ndicho mwokozi wetu wa baadaye. Bwana asifiwe sana. Tunalaumu Mungu, sisi ni pua, sisi hatuna, na ilhali tuko na za kulipa nyumba. Bwana asifiwe sana. Tuko na za kulipa nyumba, tuko na za kulipa shule, tuko na za kulisha watoto, tuko na za fare. Wewe ni tajiri namna gani kama hizo pesa zote uko nazo? Bwana asifiwe sana. Hizo pesa zote ukizikusanya mwezi mzima zile unatumia zinakuja over 30, over 40, over 50,000. Bwana asifiwe sana. Alafu unasema wewe ni poor. Kwa zile pesa zote, na hiyo tushahubiriwa wakati mwingine hapa. Hata Dr. Kadhi alikuja akahubiri, mwingine mbeleni akaja akahubiri, ni kama makumbusho siku hii ya leo. Bwana asifiwe sana. Nikaona kuna kitu cha muhimu tumekosa, kile kitatusaidia katika maisha yetu ya baadaye, kinaitwa save. Bwana asifiwe sana. Kusave, Kiswahili inaitwa namna gani? Kuwekeza. Kusave. Hatusave. Bwana asifiwe sana. Kile umesave saa hii ndio kitakusaidia maisha yako ya uzeeni. Bwana asifiwe sana. Kile saa hii nitasave miaka 10 ijayo, miaka 20 ile nataka nifikie age ya Baba Musheke, ndicho kitakacho nisaidia nifikie miaka ya Baba Weru nikisave 20 years. Siku ya leo nianze kusave 100 kwa kila ile kazi ninayofanya, manake ninajua hiyo ndio itakuwa save yangu. Mwezi moja utakuwa umesave pesa ngapi? Bwana asifiwe sana. Utakuwa umesave elfu ngapi? 3,000. Mwaka moja 36,000. Miaka 10 pesa ngapi? 360. Miaka 20 ya mzee Weru, Bwana asifiwe sana, 720. Uko na kagari kanatembea barabarani, kagari mpya siku hiyo. Bwana asifiwe sana. Kama ni kaploti, utakuwa na kaploti na umejenga. Bwana asifiwe sana. Yaani maisha yetu ni sisi tumekosa kile kitu cha kutusaidia sisi ambao ni wazazi, tumekikosa na tumekisahau. Watoto tutasomesha, wataenda na watakaa kwao. Pesa ya chakula tutaitoa, itaisha. Pesa ya fare tutaitumia, itaisha.
Vitu vingi tunavyotoa pesa tukisema hatuna pesa zitaisha, lakini savior wako wa mwisho kama hautamutilia maanani, hii mtu anaitwa safe, kama hautamuhifadhi, kama hautamtilia maanani katika maisha yako, utamalizia ukiwa poor. Bwana asifiwe sana. Utaishi siku za mwisho ukiwa a poor person, na utalaani watoto wako na watoto wa watoto. Utakuwa mtu wa kulaani watu. Kwa hivyo nikaamua na nikajua na nikasema, hebu tuanze kitu kinaitwa safe. Bwana asifiwe sana. Hebu kwa ile kazi unayofanya kwa bidii, tusiwe tunalaumu Mungu ya kwamba hatuna, hali Mungu ametupatia vitu zote. Bwana asifiwe sana. Iwapo amekupatia school fees over 50,000, amekupatia ya kulipa nyumba, amekupatia ya chakula, huyu Mungu kwa hiyo pesa yote, hata hapo katikati anakupea ingine inaitwa save, hata amekupea ingine inaitwa ya ETC iko hapo. Bwana asifiwe sana. Unatimiza ingine inaitwa ETC. Mzazi akitaka chukua, rafiki akitaka chukua, iko. Bwana asifiwe sana. Ametupea hizo vitu zote, ETC hata iko pale. Basi kwa hiyo ETC, ondoa ETC, uweke kitu inaitwa safe. Bwana asifiwe sana. Ndio nikasema mimi leo sijielewi ni mataro au ni injili, lakini liwalo na chochote ni kile. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuamue ya kwamba sisi tusijisahau, tusiyasahau maisha yetu ya baadaye. Ni kwa sababu maisha yetu ya baadaye, ninaonaga wazee wengine wanamalizia maisha yao kwa uchungu, wanamalizia maisha yao kwa kununa, wanamalizia maisha yao na vitu zinaitwa majiga kwa miguu yao. Kwa nini huyu mtu akamalizia na majiga? Ati mkutano ya watu wa anti-jiga corruption, sijui inaitwa anti-jiga nini, ikiitwa kwako ndio watakuwa wanakuja. Bwana asifiwe sana. Mimi kwangu sitaki hao watu. Bwana asifiwe sana. Hii watu wa kupigana na jiga, Wajipigie wewe. Na wenyewe ni watu wazuri, manake wao wako nazo. Lakini sisi tukimalizia na maisha ambayo hatutakuwa na chochote katika maisha, katika mifuko yetu, katika hazina yetu, hiyo majiga nayo itakuwa imepata makao ya kutulia pale. Itavamia, na ni wazee sana sana wanavamiwa na majiga kusema kweli. Bwana asifiwe sana. Aidha mtoto mdogo au mzee, mama mzee au mzee mzee. Bwana asifiwe sana. Mimi maisha ya kumalizia na majiga nimekataa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kumalizia na majiga wewe, kataa kuweka kitu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kataa kuweka msingi wa maisha yako wakati huu. Tulipitwa na wakati, wakati tulikuwa kwa shule. Sasa tuko hapa, tusipitwe na wakati huu. Bwana asifiwe sana. Wakati huu wa kufanya kazi ile unayofanya, usipitwe na wakati. Manake 20 years, 30 years, 15 years inayokuja, hatutaweza tena kufanya kile ambacho tunafanya. Kile unafanya, fanya kwa bidii. Na ukifanya kwa bidii, chukua kidogo, weka mahali. Bwana asifiwe sana. Na ukifugie kabisa. Bwana asifiwe sana. Fanya vizuri, ukifugie lock, kinaitwa lock. Weka lock. Bwana asifiwe sana. Nyumba inaiwekwa lock, mwenyewe tu ndiye ako na uwezo wa kuja kuifungua. Bwana asifiwe sana. Mwenyewe ndiye ako na kifunguo ya kuifungua. Weka kitu kinaitwa saving ambayo umeilock. Kuna benki ziko na hiyo lock saving fixed account. Bwana asifiwe sana. Ukiweka pale leo, uweke ngiri 20, 50, hata ukufe na shida zako hautatoroa hiyo pesa. Bwana asifiwe sana. Iwe iloko miaka 20, miaka 15, miaka 30, bila kujua ni nini wewe weka, weka, weka. Lakini nataka nikwambia miaka 50, 60 inayokuja, mimi Wanjohi haitakuwa vile nilivyo siku ya leo. Bwana asifiwe sana. 60 years, miaka ya Baba Musheke sitakuwa vile nilivyo. Bwana asifiwe sana. Nitakuwa na kakitu kanatembea barabarani kasuri, sio ya kusukuma sukumwa, si ya kutoa moshi barabarani, viwango gari ya moshi inatoa moshi. Bwana asifiwe sana. Nitakuwa na kakitu kanatembea. Bwana asifiwe sana. Nitakuwa na kakitu kanaitwa kakitu yangu. Bwana asifiwe sana. Kakitu ambacho ni kakitu kanaonekana kale katanisaidia katika siku zangu za baadaye. Bwana asifiwe sana. Unataka kusaidika na siku zako za baadaye. Huyu mtu anaitwa safe awe number 1 katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mungu mbele, safe tu.
Watoto namba 3 sio wewe namba wewe ndiye safe. Bwana asifiwe sana. Mungu mbele, wewe namba 2 safe. Watoto namba 3, 4, 5 wafuatage baadaye, manake hao watakutolea kidogo kidogo, lakini ile wewe mwenyewe umeweka ndio itakusaidia katika maisha yako ya baadaye. Bwana awabariki na awatendee mema. Amen.